Professor George Magoha, Cabinet Secretary for Education, announced that today, Monday, 12th of October 2020, that students should resume to their class after it was closed due to the pandemic which hit this country early on March. And currently I'm here at Longisa Boys High School, where we are seeing that most of the students are streaming in and they are ready to learn. Now I'm going to talk with a few of them concerning the reopening. So now let's get some of the views from our students here. Tafadhali tueleze majina yako ni nani na unajihisi aje kufungua shule siku ya leo?
Kwa majina mi naitwa Edison Kipkurui na niko na furaha sana kwa kuwa kukaa nyumbani hizo months haikuwa rahisi. Tumepambana na kazi bila masomo tena haikuwa vizuri. So heri turudi shule tufanye hii form 4 tumalize. Hii government imefanya kazi nzuri as long as tutaweka hiyo social distance. Wametuambia hata tukuje na months tatu zenye zinaweza oshwa na ikauke isiharibike haraka.
Na pengine wewe kama candidate umejiandaa kiasi gani hasa kufanya mtihani wako wa kitaifa mwaka ujao?
Nimejiandaa kabisa, nimeang'ana nyumbani, mahali niko nimefika, ninaachia Mungu sasa.
Pengine ulikuwa unafanya online.
La, la, sijafanya hiyo, lakini kwa nasoma tu, napitia vitabu zangu na notes nilipewa.
Na pengine niongee na mwenzako hapo, pengine tueleze majina yako na tuambie unahisi aje kurejea shule siku ya leo.
Naitwa Amos Murat. Nahisi poa sana kufungua shule.
Na pengine hata wewe umejiandaa kiasi gani, pengine naona umejiandaa kiasi gani kufanya mtihani?
Tumejiandaa poa bado. Tunatarajia hiyo kitu tufanye hiyo trip vile Ministry of Education wametuambia.
Wamewaambia. Na pengine sasa hivi sasa uko na maoni gani kuhusu Wizara ya Elimu, pengine waweze kufungulia wale wengine shule ama unaonaje?
Ni mpango yao sasa. Si tunadai tu kumaliza tuende tu hivyo.
Na mwenzako hapo pengine ukuje tueleze tu kiasi kidogo tu, pengine majina yako, uko darasa gani na maoni yako kuhusu kufungua kwa shule siku ya leo ni maoni yapi?
Okay, my name is Kodek Donat. Let me thank the Ministry of Education for their opening of schools. I think it's a good move because watoto kukaa nyumbani is not such.
Yes. Okay, thank you very much. Those were some of the views highlighted by our students here at Longisa Boys High School. They have said that they are ready to go. School have been reopened and they are going to sit for their KCSE examination on March next year, as it was announced by the Cabinet Secretary for Education, Professor George Magoha. Back to you, studio.